Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa sababu ya siku hii ya leo ambayo Bwana ametupatia mimi na wewe tuweze kukutana tena katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu. Ni kipindi kizuri, ni kipindi kitamu, ni kipindi kinachopendwa na watu wengi. Watu wengi wamenipigia simu mikoa mbalimbali, na siku ya leo ndugu yangu na rafiki yangu, naomba nikukaribishe. Kaa vizuri sasa kwenye kipindi hiki cha siku ya leo, na ninaomba uwapigie simu rafiki zako walioko mikoani, rafiki zako ulionao kwenye huo mkoa, wapigie simu ndugu zako sehemu mbalimbali, ili tuweze kushirikiana pamoja kwenye kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu. Nataka nikwambie, hautatoka kama ulivyo siku ya leo. Never, never, hautatoka kama ulivyo, kwa sababu kipindi hiki ni kizuri. Bwana amenipaka mafuta nilete habari njema kwako, nilete habari njema za wokovu kwako. Bwana amenipaka mafuta, anataka afanye jambo juu ya maisha yako. Kwa majina yangu ninaitwa mchungaji na mwinjilisti Michael Mkumba. Natoka katika jiji la Mwanza, na siku ya leo ningependa nikukaribishe. Biblia inasema waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Hii ni ajabu sana. This is very wonderful. Ni ajabu sana. Siku ya leo nataka tutembee taratibu. Nilisema wapigie simu rafiki zako wale wapendao, wapigie simu kule waliko mikoani, wilayani, sehemu mbalimbali. Na katika kipindi cha Kimbilia kwa Yesu, I believe, ninaamini kabisa kwamba rafiki yangu utabarikiwa, utabarikiwa. Katika somo hili linauliza ni swali. Je, unayo nafasi mbinguni? Unayo nafasi mbinguni? Duniani tunazo nafasi nyingi sana. Unaweza ukapata nafasi kwa mjomba ukaishi unavyotaka, ukakaa kwa mjomba wako ukaishi. Umeweza kuishi kwenye tumbo la mama yako kwa muda mrefu, kwa muda wa miezi 9. Hizo ni nafasi ulipata ukaishi. Na umeweza kukaa shuleni ukasoma, wengine mmesoma boarding, ukakaa shuleni kwa muda wa kutosha. Hizo ni nafasi ulipata. Umeweza kukaa shule ya msingi ukakaa kwa muda wa kutosha shuleni, muda wa kutosha uliupata ukakaa na kwenye muda wa kutosha. Hizo ni nafasi. Ulipata nafasi ya kazi na wengine bado mko kazini. Hizo ni nafasi za kutosha. Lakini unafika wakati wa harusi. Biblia inasema mzazi huyu ambaye ameandikwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 22 alitaka kumfanyia mwanaye, aliandaa harusi kwa ajili ya mwanaye, kwa ajili ya mtoto wake, amemfurahisha, akamwandalia harusi. So harusi ikaandaliwa, wanyama, mifugo ikaandaliwa kuchinja, na tayari alikuwa amechinja, chakula kimeandaliwa, ukumbi umeandaliwa, sherehe ikawa ni nzuri. Lakini swali langu linarudi pale pale. Je, unayo nafasi mbinguni? Ndio maana ikasema duniani tunazo nafasi nyingi sana. Duniani unaweza kupata fursa, ukapata nafasi mbalimbali. Wengine wamepata nafasi za scholarship nje ya nchi, Ulaya, umepanda ndege umekwenda, lakini bado kuna nafasi moja haujaipata. Na ndio maana katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu, kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu ni kipindi muhimu sana kwetu sisi wa Tanzania tunaosikiliza kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu. Ni kipindi muhimu sana kukisikiliza. That's why nimesema tulia unisikilize, keti mahali pale ulipo ukanisikilize, na utabarikiwa, utabarikiwa. You'll be blessed. You'll be blessed when you hear this message. Na hii message itakubariki sana. Kwa nini? Kwa nini kuna mbingu? Swali langu nauliza, kwa nini kuna mbingu? Na kwa nini Mungu anatutaka twende kwake siku moja mbinguni? Na swali langu la tatu, na kwa nini mbingu Mbinguni kunafananishwa na sherehe. Ndugu yangu, nataka nikwambie utaratibu wa mbinguni. Mungu amechukua mfano kulingana na uwezo wa kufikiri kwetu, uwezo wa mawazo ya mwanadamu. Mungu, mwandishi Yesu anachukua mifano ile ile ya wanadamu. Anasema ya kwamba kumbe hata kule mbinguni Mungu anaandaa sherehe, anaandaa sherehe ya mwanaye ambaye ni mimi na wewe. Kama utakubali leo kukimbilia kwa Yesu, Mungu anaandaa sherehe. Bwana Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 ule mstari wa 12 anasema anakwenda kuandalia makao, anakwenda kutuandalia makao. Amesema ya kwamba anakwenda kuandalia makao. Sasa basi tuone jambo la kwanza, tabia za sherehe za duniani. Tuangalie tabia, halafu baadaye tutaingia kuona tabia za sherehe za mbinguni zikoje. Maana tumesoma habari ya mtu mmoja ambaye alitaka kumwandalia mwanaye sherehe. Sherehe. Biblia inasema katika taratibu za kidunia, tabia za sherehe za kidunia, moja, lazima kuwe na kamati. Hilo tunalifahamu vizuri sana. Lazima kuwe na kamati ya sherehe. Lakini ya pili, lazima kuwe na watu walioalikwa katika sherehe tu za kidunia. Lazima kuwe na sherehe na watu walioalikwa. Lakini jambo la tatu, watu wakishaalikwa, ukumbi upambwe, ukumbi uandaliwe na upambwe. Lakini jambo la tatu, pawepo na vinywaji. Watu wanapoingia sherehe wanahitaji wapate vinywaji. Lakini jambo la tano, lazima kadi ziandaliwe kwa waliochangia. Na jambo la sita, pawepo na bajeti kwa ujumla sasa kwa ajili ya wale watu. Na jambo la saba, hairuhusiwi mtu kuingia bila kadi. Hairuhusiwi, maana yake hairuhusiwi kujichomeka. Lakini jambo la nane hapa ni gharama zitatokana na waliochangia. Ndugu yangu, katika sherehe hii inabebwa, inafananishwa na ufalme wa mbinguni, kwamba akasema, akawaambia mithali akisema kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Na sherehe ya mbinguni imeandaliwa si kwa mtu mmoja peke yake, ni kwa millions of millions, millions of people, trillions of people, wale ambao watakuwa committed, wale ambao watayatoa maisha yao kwa Yesu. At once you commit your life to Jesus, unakuwa umepokelewa. Pale ambapo utayatoa maisha yako kwa Yesu, utapata kibali. At the time you believe Jesus, ule wakati ambapo utamkubali Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kumkimbilia. Na ndio maana katika televisheni hii kipindi chetu kinaitwa Kimbilia kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu na sio pengine, maana nafasi nyingi duniani tumepata, nafasi nyingi tumepata, lakini ni za muda mfupi. Nafasi hizi ni za muda mfupi. Nafasi tulizozipata duniani ni za muda mfupi. Wengine umepata nafasi ya kuolewa, sherehe nzuri ya duniani, lakini sherehe hiyo ni ya muda mfupi. Muda huo ni wa maisha hayo ni ya muda mfupi tu. Katika sherehe hii akatuma tena watu, akatuma watu wawaite walioalikwa. Biblia inasema wakakataa kuja. Nataka nikuulize swali siku ya leo. Je, na wewe, mimi ni mjumbe ambaye nimetumwa kwako nikuletee habari njema za Yesu Kristo. Je, na wewe ni mmoja ya wale wanaokataa? Je, na wewe ni mmoja ya wale wanaokataa au ni mmoja ya wale waliokubali? Mfalme huyu alipotuma watu kwenda kuwaita walioalikwa, others walikataa. Walikataa kwenda. Walikataa. Lakini tunaangalia gharama za ufalme wa mbinguni ni kwamba gharama zake ni utakatifu. Gharama za ufalme wa mbinguni ni utakatifu. Kadri watu wanavyoendelea, unapomkubali Yesu, Unapomkimbilia Yesu ukaanza kuishi maisha matakatifu, gharama za ufalme wa mbinguni ni utakatifu. Jambo la tatu hapa, ufalme wa mbinguni unajengwa kwa michango ya watakatifu, yaani maisha yao, maisha yetu. Unapoishi maisha matakatifu, ufalme wa mbinguni unaendelea kujengwa kwa gharama za mfalme ambaye ni Yesu Kristo. Anajenga kwa gharama zake mwenyewe. Mfalme huyu alipoandaa sherehe ya mtoto wake, gharama aligharimia peke yake. Ndivyo Yesu ambavyo anagharimia gharama zake yeye mwenyewe. Mapambo anagharimia kwa gharama zake, chakula anagharimia kwa gharama zake, nyumba za watakatifu kwenda kuishi anagharimia kwa gharama zake. Ndugu yangu, kwa nini ukatae kama hawa waliokataa? Kwa nini ukatae kama hawa waliokataa? Walialikwa kwenye sherehe ya kidunia kabisa, but Biblia inasema walikataa, walikataa. Walikataa. Nataka nikwambie ndugu yangu, kuokoka, wokovu ni mwaliko mkuu ambao tumealikwa mimi na wewe tumkimbilie Yesu, tumkubali Yesu, na siku moja tukakae kwenye ile sherehe, tukakae kwenye ile karamu ambayo mimi na wewe tumeandaliwa mbinguni. Oh, haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Jambo la nne mahali hapa niseme jambo la nne. Kwa nini kuna mbingu? Swali letu natuuliza, swali letu kuu linauliza, kwa nini kuna mbingu? Lakini katika notes zangu nimeandika nikajibu ya kwamba kuna mbingu kwa sababu, jambo la nne kwamba kuna mbingu kwa sababu maisha ya duniani ni mafupi mno. Leo watu wanazaliwa na mvi. Ufupi wa maisha ya duniani unaonyesha wazi ya kwamba leo kuna watoto wanazaliwa akiwa na mvi tayari, ni mzee maana yake tayari. Mtoto anazaliwa akiwa na mvi tayari. Kuna mbingu kwa sababu maisha hapa duniani ni mafupi. Mtoto anapozaliwa ana mvi, inaonyesha ya kwamba maisha aliyonayo is very short. Maisha hayo alionayo ni mafupi mno. Maisha ni mafupi kwa sababu wengine wanakufa tu na magonjwa, muda mfupi hajaoa anakufa, na wengine wao wanakufa kwa ajali kwa sababu maisha ni mafupi. Maisha ni mafupi. Wengine wanakufa kwa ajali, wengine wamekufa wanakufa baharini huko, wengine wanaanguka na ndege, ndege inaanguka watu wanakufa ha? Ha? Na wengine wanazeeka tu, wengine wanazeeka tu, anajikuta amezeeka tu kwa muda mfupi eh? Kwa muda mfupi anazeeka kwa sababu life here on the earth is too short. Maisha ya hapa duniani ni mafupi mno, is too short. Life here on the earth is too short. Kwa nini unakataa? Ni kama hawa ndugu wamealikwa kwenye sherehe, sherehe tu ilikuwa ya kawaida ya duniani hapa, halafu wakakataa. Ukisoma hii Mathayo sura ya 22 tulivyosoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 14, na tunaona kabisa ya kwamba kuna jambo la kutisha hapa. Kuna jambo la kutisha hapo ukisoma ule mstari wa 11, mstari wa 11 Mathayo sura 22 mstari wa 11 anasema, na alipoingia yule mfalme, ili kuwatazama wengine wageni wake, akaona mle mmoja asiyevaa vazi la harusi, akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi wake, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Na kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Kunaonesha picha ya watu ambao wanaomkataa Yesu leo. Huyu ndugu ambaye anaonekana anafukuzwa kwenye ile sherehe, anawawakilisha watu ambao hawamtaki Yesu Kristo, anawawakilisha watu ambao hawataki kuokoka. Huyu mtu ambaye anakamatwa Kwenye hii sherehe. Anawawakilisha watu ambao hawataki kumkimbilia Yesu. Anawawakilisha watu ambao ni wenye dhambi. Anawawakilisha watu ambao hawataki, hafanani na wale walioingia kwenye sherehe. Akakamatwa na wanasema mtupeni, anasema mfalme ya kwamba mtupeni kule nje. Na huyu mfalme anamwakilisha Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya! Yesu atawatupa nje, watatupwa nje. Biblia inasema wale wote waliokataa kumkimbilia Yesu, wale wote waliomkataa Yesu Kristo watatupwa nje, watatupwa nje kwenye giza la milele. Biblia inasema ndiko kutakuwako na kilio na kusaga meno. Ndugu yangu, nikuulize, je, ungependa utupwe nje? Je, ungependa utupwe nje? Ungependa utupwe nje siku hiyo? Siku hiyo ya mwisho. Je, ungependa utupwe nje? Je, ungependa ufukuzwe? Huu ndio wakati wa kujiandaa kabla hazijaja siku mbaya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura 12 ya kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, kabla haijaja ile miaka utakaposema sina furaha. Rafiki yangu, huu ndio muda wake, huu ndio muda wake wa kumkimbilia Bwana Yesu. Wakati una nguvu, wakati una mafuta, wakati unaoga maji yanatiririka. Haleluya! Yesu anataka watu walionona, watu ambao wana mafuta, watu walio tayari. Watu wengine wanangojea, anasema nikizeeka, nikizeeka. Tulikuwa tunaongea na mtu mmoja akaniambia, nikamwambia bwana mkimbilie Yesu, akasema nasubiri nikizeeka, miaka ikienda, je, ukifa na ajali? Kwa sababu kuna ajali zinatokea zinaua vijana. Rafiki yangu, siku ya leo, hebu ifanye iwe siku yako, umkimbilie Yesu Kristo aliye hai, naye atakuokoa. Swali letu kuu, unadhani wote hawa watakwenda wapi? Hawa waliokufa kwa ajali bila kumkimbilia Yesu, hawa waliokufa kwa magonjwa bila kumwamini Yesu, hawa wengine waliozeeka tu bila kumkimbilia Yesu. Je, unadhani wote hawa watakwenda wapi? Biblia inasema wazi ya kwamba hawa ndio kundi ambalo watatupwa kwenye giza la milele, pamoja na wewe unayekataa kumkimbilia Yesu. Siku ya leo Bwana amenileta, Mungu amenileta katika televisheni hii. Bwana Mungu ameniinua, amenileta katika televisheni hii ili nikusihi, ili nikuambie njia bora na njia sahihi ni kumkimbilia Bwana Yesu Kristo. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Oh, haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jambo langu la tano ambalo nataka nikwambie siku ya leo, jambo langu la tano ambalo nataka nikwambie siku ya leo, kwa nini ufupi wa maisha usikufanye kutafuta mbingu? Maana swali langu, somo letu nasema, je, unayo nafasi mbinguni? Kama somo letu linavyosema, je, unayo nafasi mbinguni au umeikataa? Swali langu la tano nasema, kwa nini ufupi wa maisha usikufanye kutafuta mbingu, usikufanye kumkimbilia Yesu? Kwa nini? Maana maisha yetu ni mafupi mno. Ukifikisha miaka 70 unachoka. Ukifikisha miaka 80 ndiyo basi tena. Wengine wamefikisha miaka 90 sasa hivi, yani hata masikio hawasikii, viungo vyote vimeoza. Mikono yani kumnyanyua ni shida. Ni shida. Ukifikisha miaka 90 ni shida. Kwani usimkimbilie Bwana Yesu ili ukawe na nafasi mbinguni? Siku ya leo ndugu yangu, nataka nisome kile kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo, nisome kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 11. Kitabu cha Mathayo nisome ile sura ya 11. Nisome sura ya 11 ya kitabu cha Mathayo na ule mstari wa 12. Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanauteka.
Mathayo anaandika kwenye sura ya 11 mstari wa 12 ya kwamba ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, wale wanaochukia dhambi, wale wanaokataa uovu, wanauteka, wanamkimbilia Yesu. Rafiki yangu, wewe unangoja nini? Unangoja nini? Fedha zisikudanganye, hiyo afya ulionayo isikudanganye. Biblia inasema wenye nguvu, sio wagonjwa, sio wale ambao wamechoka, sio wale ambao wamechakaa. Mungu anataka kwanza wenye nguvu. Anasema wenye nguvu wanauteka ufalme wa Mungu. Ufalme wenye nguvu. Ufalme wa Mungu anauteka wenye nguvu. Kwani mimi unaniangaliaje, unanionaje? Je, mimi ni dhaifu? Je, mimi ni dhaifu? Tumemkimbilia Yesu tukiwa wenye nguvu, tukaacha ya dunia. Tumemkimbilia Yesu tukiwa wenye nguvu. That's why leo nimekuletea habari njema ziletazo wokovu. Ukimwangalia tajiri huyu aligundua, ukisoma kitabu cha Luka sura ile ya 10, kuna tajiri anatajwa mahali pale katika kitabu cha Luka ya kwamba alipogundua ule mstari wa 25 akamwendea Yesu akamuuliza, Mwalimu, yani pasa nifanye nini nipate kuurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, unasomaje katika sheria? Yesu yule tajiri akamjibu, usiibe, usiseme uongo, usishuhudie, waheshimu baba na mama yako. Akasema sheria zote, akasema haya yote nimeyashika tangu ujana wangu. Unaona, Yesu akamwambia fanya hivyo nawe, akamwambia nenda ukauze ulivyo navyo wape masikini, halafu kisha unifate. Halafu akamwambia fanya hivyo, halafu nawe utakuwa na utaupata ufalme wa mbinguni. Na Yesu katika kitabu hiki cha Luka, katika kitabu hiki cha Luka tunamuona wazi kabisa huyu tajiri kwamba alikuwa na nia ya kumpata Bwana Yesu. Nia yake ilikuwa ni kubwa mno kumpata Bwana Yesu. Na ninapoendelea, ndugu yangu, sina mambo mengi sana, lakini nataka nikusia kwamba njia sahihi leo katika ulimwengu tulionao, ndugu yangu, ni kumkimbilia Yesu, wala hakuna jambo jingine. Hakuna jambo jingine. Angalia wazee wetu hawapo tena duniani. Angalia wazazi wetu hawapo tena duniani. Angalia babu zetu hawapo duniani. Na kama uko na babu amezeeka, amechoka, Na kama unaye babu hata huyo na yeye bado neno la Mungu linamtaka amkimbilie Yesu, kwa sababu maisha alionayo ni mafupi. Maisha alionayo ni mafupi. Hesabu jambo la sita. Niende kwa jambo la sita. Natembea vizuri na wewe mwenyewe najaribu kukupa ujaribu kufikiria, jaribu kuangalia ngozi yako, jaribu kuangalia sura yako, nenda kwenye kioo uangalie namna ambavyo umeanza kuzeeka, namna ambavyo umeanza kuchoka. Hebu angalia picha yako ya miaka 5 iliyopita, jaribu kuangalia picha yako ya miaka 5 iliyopita au picha yako ya miaka 10 iliyopita, ulinganishe na leo. Jaribu kuangalia, ndipo utagundua our life is too short. Maisha yetu ni mafupi mno. Na ndio maana nikauliza swali langu, somo langu nasema, je, unayo nafasi mbinguni? Je, unayo nafasi mbinguni? Maisha yetu ni mafupi mno, mafupi mno, mafupi mno. Na hesabu miaka yako ya kuishi. Kama una miaka 30, Biblia imesema miaka ya mwanadamu anayeishi duniani ni miaka 70, na akiwa na nguvu ni miaka 80. Hebu jaribu kuangalia kama una miaka 40 umebakisha miaka mingapi? Na kama una miaka 30 au 50 umebakisha miaka mingapi ya kuishi? Umebakisha miaka mingapi? Na wale wenye miaka 60 wamebakisha miaka mingapi ya kuishi? Ndugu yangu, hesabu tu miaka yako imebaki mingapi. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu, nisome kitabu cha Ayubu ile sura ya 14 na mstari ule wa kwanza na wa pili. Ayubu ile sura ya 14, Ayubu anasemaje katika sura ile ya 14? Ayubu anasemaje? Tumwangalie kwenye sura ya 14 na mstari ule wa kwanza na wa pili. Ayubu anasema hivi, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu, yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, ukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Unaona, mwanadamu anaanza kwa kusifiwa. Anasifiwa. Mwanadamu alizaliwa na mwanamke anasemekana siku zake za kuishi si nyingi. Nikuulize wewe, umezaliwa na nani? Umezaliwa na nani? Mwanamke. Wote tumepita kwa mwanamke. Mimi na wewe tumepita kwa mwanamke. Ayubu anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, na ndiyo maana mwanadamu anaugua. Mwanadamu anaugua, mwanadamu anazeeka, mwanadamu anavunjika mguu kwa sababu siku zake zimejaa tabu. Wengine sasa hivi walizaliwa wazuri kabisa, leo ni walemavu, mguu umekatwa. Wengine mikono imekatwa kwa sababu ya tabu za duniani. Wengine masikio, sikio limekatwa kwa sababu ya tabu za duniani. Wengine pua imekatwa kwa sababu ya tabu zilizoko duniani. Wengine jicho moja halipo kwa sababu dunia hii imejaa tabu. Wengine shingo imeangalia kushoto kwa sababu tu ya tabu. Wengine mguu wa kushoto haupo kwa sababu tu mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi. Nilikuwa naangalia jana television moja, nilikuwa naangalia jana television moja kwenye smartphone yangu, nikaona jamaa anaimba, mwimbaji mmoja anaimba, lakini miguu yake yote imekatwa kwenye magoti. Anajitia moyo, anaonyesha kwamba ni kiasi gani maisha ya hapa duniani ameokoka. Nilimfurahia kwa sababu ameokoka. Mwimbaji mmoja anaimbisha sifa. Alikuwa anaimbisha sifa huko Dar es Salaam, lakini miguu yake yote imekatwa kwenye magoti. Anaimba, ana furaha, anaimba, ana furaha, lakini miguu yake imekatwa. Hii inawakilisha nini? Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake sio nyingi, nazo zimejaa tabu. Ni tabu zipi ambazo ndugu yangu wewe hujazipitia? Ni tabu zipi ambazo hujakutana nazo? Hesabu tu. Kwa hiyo hizo siku ulizonazo zisikufanye ukabweteka. Mkimbilie Yesu. Siku ulizo nazo, maisha unayoishi yasikufanye ukabweteka. Afya ulio nayo. Watu wengine akipata kitambi, akapata tumbo, anaona ana kila kitu. Sasa kwa sababu tumbo ndio hilo, anaona kila kitu. Nataka nikwambie ndugu yangu, yayo maisha yasikufanye ukabweteka, ukamwacha Mungu. Biblia inasema ya kwamba watu watatupwa katika giza la milele, na Biblia inasema wazi ya kwamba huko ndiko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Hebu jaribu kuangalia. Ukisoma Zaburi 103 mstari wa 15, na wenyewe unaeleza vizuri ya kwamba kama maua ya kondeni, kama maua ya kondeni yalivyo na muda mfupi. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema mwanadamu anafananishwa na maua ya kondeni, anafananishwa na kivuli, kivuli ambavyo kinavyoweza kupita. Mwandishi wa Zaburi 103 mstari wa 15 anazungumza mwandishi anasema, acha tusome tu kidogo kwa sababu ninakaribia kumaliza ujumbe wangu unakwenda kuisha sasa, najua unanisikiliza vizuri. Nisome ile Zaburi ya 105, Zaburi ya 105, nisome Zaburi hii ya 105. Najua pengine utanielewa ule mstari wa 15. Biblia inasema maneno haya. Inasema maneno haya ule mstari wa 15. Biblia inasema maneno haya. Inasema hivi, Biblia yangu inazungumza hivi ya kwamba akisema Zaburi ya 103. Zaburi ya 103 ule mstari wa 15. Biblia yangu inasema hivi ya kwamba mwanadamu siku zake zi kama majani. Unaona, siku za mwanadamu anazifananisha na majani. Anazifananisha tu na majani. Anasema mwanadamu siku zake zi kama majani, kama ua la kondeni ndivyo astawivyo.
Unasikia mwanadamu kama lile ua tu la kondeni. Ua la kondeni na siku ngapi likistawi? Ukienda kondeni kule ukaangalia maua yanaishi kwa muda mfupi sana. Majani yanatumia muda gani kuishi? Majani yanaishi muda mfupi sana. Mwanadamu ni kitu dhaifu. Na ndio maana Mungu ameandaa mpango mwingine. Yeyote anayekubali kumkimbilia, haijalishi unapita katika hali gani, haijalishi unapita katika changamoto gani. Nataka nikwambie ndugu yangu, wewe mkubali Yesu, mkimbilie Yesu, mkimbilie Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na si vinginevyo, na si vinginevyo, na sio vinginevyo, na sio vinginevyo. Kama maua ya kondeni. Unaona, siku za mwanadamu ni kama kivuli. Mwandishi wa Zaburi ya 144 mstari wa 44 anasema siku za mwanadamu ni kama kivuli. Yeye anakifananisha na kivuli tu. Kwa hiyo Mungu ameshatupangia muda wa siku za kuishi hapa duniani. Sasa kwa nini tusimkimbilie, tusikimbilie kwake? Kwa sababu dunia hii tutaiondoka, tutaiacha, tutakimbia, tutaondoka, kwa sababu kivuli kinaondoka. Kivuli cha leo sio cha kesho. Kivuli cha leo tayari kimeshaondoka. Na katika hali hiyo mwanadamu amewekewa mipaka. Ukisoma Zaburi ya 14 mstari wa 15, Ayubu anasema mwanadamu amewekewa mipaka asiyoweza kuivuka. Kuna mipaka ambayo Mungu amekuwekea na hauwezi kuivuka. Never, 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 never. Una kitambi, una fedha, una magari, una majumba, una mashamba. Mwanadamu amewekewa siku ambazo hawezi kuzivuka. Ndugu yangu, ndugu yangu, kuna wakati mimi huwa nasoma Biblia ninacheka. Ninacheka kwa sababu unajaribu kuangalia watu wanajenga nyumba za heshima. Nilikuwa nimeenda Dodoma hivi karibuni, najaribu kuangalia mji wa Dodoma, jinsi watu wanavyojenga nyumba za kifahari. Watu wanajenga magorofa Dodoma mazuri. Ukienda Dodoma pale watu wanajenga magorofa mazuri. Nenda Dar es Salaam, before Dodoma nilianzia Dar es Salaam, nikajaribu kuangalia mji wa Dar es Salaam kabla lile gorofa la juzi halijaanguka. Halijaanguka. Niende kuangalia mitambo pale, niende kuangalia speakers, nilikuwa na shida na speaker za kuhubiria Injili. Nilipita maeneo ya lile gorofa ambalo lilianguka hivi karibuni. Nilipita maeneo hayo, lakini watu wamejenga hayo, wanadhani ni kama kwamba vitu vyao vitadumu. Vitadumu. Ndugu yangu, mimi nakaribia kumalizia. Ninapomalizia nataka niseme ya kwamba hebu tujipime, uone jinsi mwili wako ulivyo dhaifu, ulivyo dhaifu. Afya yako ya miaka ina miaka michache, inakupotosha. Afya yako ulio nayo inakupotosha. Ni ya miaka michache sana, ina muda mfupi sana. Afya ulio nayo ni ya miaka michache tu, inakupotosha. Tunajidhania tutadumu. Kama majengo watu wanajenga kwa gharama, yanaanguka, yanaanguka, yanaporomoka, magorofa yanaanguka, nyumba tunajenga zinaoza. Watu wamejenga majumba mazuri, lakini baada ya miaka kadhaa majengo yao yanaoza. Afya yako isikufungie kwenye shimo la kutokumtafuta Mungu, la kutokumkimbilia Yesu. Maana yeye, tunaposema Yesu ni jana, leo na hata milele. Yeye habadiliki. Tunaposema jina Yesu, kumkimbilia Yesu maana yake umemkimbilia yeye aliye jana, aliye leo na hata milele. Mali zako zisikupotoshe. Elimu, Elimu zina mwisho. Your education has a end. Watu wanasema elimu haina mwisho. Elimu ina mwisho. Ukifa, hapo ndipo mwisho wa elimu yako. Elimu ina mwisho. Watu wanasema elimu haina mwisho. Nani alisema? Nani elimu ina mwisho? La sivyo wasomi wale waliosoma wangekuwepo leo. Lakini elimu ina mwisho. Isikudanganye hiyo elimu ulionayo. Elimu ina mwisho. Kwa nini unazeeka kama elimu ina mwisho? Nimekutana na wasomi ambao wamezeeka leo, hawawezi kuapply elimu walizosoma. Hawawezi tena kuapply elimu walizosoma, hawawezi.
So elimu ina mwisho, isikupoteze. Majengo tunayojenga yana mwisho, majumba yana mwisho, fedha zina mwisho, zina mwisho. So watu walioajiriwa huwa wanadhani watakaa miaka yote kazini, hawafanyi maandalizi. Tuchukue mfano wa watu walioajiriwa sasa. Watu walioajiriwa huwa wanachekwa pale wanapostaafu. Wakati akiwa kijana anakula maisha, hawezi kuandaa maisha ya uzeeni, hawezi kuandaa maisha yake ya uzeeni. Tuchukue tu mfano wa watu walioajiriwa. Mtu aliyeajiriwa ni mtu ambaye bwana hawezi akaandaa, anasema mimi nitalipwa pensheni. Kwa hiyo anatumia fedha zake vibaya, anatumia maisha yake vibaya. Huyu mwajiriwa anatumia fedha zake vibaya bila kuandaa maisha ya uzeeni, yaani yale ya duniani tu peke yake, maana uzee nao ni wa muda mfupi tu, alafu unaondoka. Hawaandai maisha ya uzeeni. Baada ya kustaafu ataishije? Na sasa kuna maisha mengine baada ya kustaafu pia, na ndio mimi nazungumzia maisha ya mbinguni. Maisha ya duniani, hata kama ungestaafu, maisha ya kustaafu na mwenyewe ni ya muda mfupi tu, bado kuna maisha ya mbinguni, maisha ya milele. Je, umeandaa? Je, umeandaa hayo maisha ya mbinguni? Je, umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Je, umekubali kumkimbilia Yesu? Je, umekubali kumkimbilia Bwana Yesu? Kwa hiyo watu hawa walioajiriwa kule mtaani unawakuta hawakujenga anapostaafu, hakujenga nyumba, hakujenga hata kibanda cha kuishi. Kwa nini? Walipokuwa kwenye ajira walijisahau. Mungu amekupa muda wa kujiandaa. Utatupwa kule mbinguni. Muda wako utakapofika baada ya maisha hapa duniani utafukuzwa, maana hujaandaa, hujajiandaa, hujamkimbilia Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema ya kwamba hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu tupasalo kuokolewa isipokuwa ni jina la Yesu Kristo peke yake. Hakuna jina jingine litupasalo kuokolewa ambalo wanadamu tumepewa isipokuwa ni jina la Yesu Kristo peke yake. Ndugu yangu, ninajaribu kusummarize, najaribu kufanya summarization and then uone sasa wewe uko na hali gani, uone, ujione uhali gani, ujione uhali gani, uko wapi. Ukisoma Zaburi ile ya 130, ya 139, Zaburi ile ya 139, ile Zaburi ya 139 inasema, ule mstari wa 4 mwandishi anasema, Zaburi ya 134 anasema hivi, ule mstari, Bwana, ile 139, najaribu kuiangalia hii Zaburi ya 139 inasemaje? Zaburi ya 139, naangalia Biblia yangu, Zaburi ya 139 inasemaje? Nataka niisome hii Zaburi ya 139 na ule mstari wa 4. Anasema, maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua Bwana. Hakuna neno ulimini mwangu usilolijua Bwana. Bwana unijulishe miisho, mwisho wangu na kiasi changu. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu cha Zaburi hii anamwambia Mungu ya kwamba amjulishe, akujulishe, ajulishwe mwisho wa siku zake. Ndugu yangu, ili nijue jinsi nilivyo dhaifu. Daudi alisema alitaka ajue siku na mwisho wa maisha yake ili ajue jinsi udhaifu wake ulivyo. Ndugu yangu, kama mstaafu anavyoaibika kwenye mitaa yetu, kama wastaafu wanavyoaibika kwenye mitaa yetu, walifanya kazi serikalini, walifanya kazi kwenye mashirika na hawakuandaa maisha yao. Wanapofika tu kwenye maisha ya mitaani kwetu, tunawaona wanacheza bao na hawana lolote, hawakujenga, hawana lolote. Ndivyo ambavyo Wanadamu wengi watakavyoaibika mbinguni, wanadamu wengi watakavyowafukuza. Sisi hatuna uwezo wa kuwafukuza wastaafu kwenye mitaa yetu, lakini kwa Mungu watafukuzwa, kwa Mungu tutafukuzwa, kwa Mungu utafukuzwa. Kama huyu tuliyemsoma kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 22 ya kwamba alifukuzwa. Alifukuzwa. Tumemwona hapa ya kwamba huyu ndugu alifukuzwa. Na katika hali hiyo, wewe ndugu yangu utakaa wapi? Nani atakupokea na hali hiyo ulionayo? Nani atakupokea? Kwa hiyo ndugu yangu, pia maisha haya yana mwisho wake. Kama kutengeneza uhusiano na Mungu, utachekwa na kudharauliwa. Lakini pia tajiri naye alichekwa. Ninapomalizia mwisho, ndugu yangu, Mungu anakutaka leo. Bwana Yesu anakuita leo. Nataka nikuwekee namba zangu za simu. Niweke namba zangu za simu, kama utaweza kunipigia simu utanipigia. Utanipigia, nitakuelekeza. Nitakupa maelekezo kama unaweza kunipigia kwa simu. Maisha haya tuliyo nayo yana mwisho wake. Usipomkimbilia Yesu, marafiki zako hawana shida na wewe tena. Wana shida na wewe pale unapokuwa na fedha tu. Lakini Yesu anawahitaji watu wa kila aina. Yesu anawahitaji watu wa kila aina. Yesu anawataka maskini. Yesu anawahitaji matajiri. Yesu anawahitaji wagonjwa. Yesu anawahitaji waliofukuzwa. Yesu anawahitaji waliokataliwa. Yesu anawahitaji watu wa aina zote. Yesu anawahitaji makabila yote duniani. Yesu anawataka, na ndiyo maana amesema kwa neno lake ya kwamba nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Ndugu yangu na rafiki yangu, huu ndio muda sahihi wa kumkimbilia Bwana Yesu. Wakati bado una nguvu, wakati masikio yako yanasikia, wakati macho yako yanaona, wakati unavaa vizuri, huu ndio muda sahihi wa kumkimbilia Bwana Yesu. Hayo maisha unayoyakimbilia yasikudanganye. Hiyo dhambi unayoikimbilia isikudanganye, ina mwisho wake. Maisha ya dhambi, ndugu yangu, hayana mwisho. Shetani huwa anawaita watu kwenye ulevi, lakini hawezi akakuonyesha madhara yake. Shetani anapokuambia vuta sigara, huwa hawezi akakuonyesha madhara ya kuvuta sigara. Shetani anapokuita kwenye ukahaba, hawezi akakuonyesha madhara ya ukahaba. Shetani anapokuita kwa waganga wa kienyeji, hawezi akakuonyesha madhara yatokanayo na kuwa mteja wa mganga wa kienyeji. Shetani anapokuita kwenye mambo mbalimbali ya dhambi, aina mbalimbali za dhambi, hawezi akakuonyesha madhara. Lakini Mungu ametuonyesha madhara kwenye neno lake. Mungu anatuonyesha madhara kwenye neno lake, lakini pia Mungu anatuonyesha faida za kumkimbilia. Katika siku ya leo, ndugu yangu, niseme Mungu wa mbinguni akubariki. Na niweke namba zangu za simu sasa, ili uweze kunipigia. Chukua kalamu yako pale ulipoandika. Namba yangu ya simu ni 0755676839. Nirudie, namba yangu ya simu ni 0755676839. Inua mikono yako sasa nikuombee. Inua mikono yako nikuombee. Mahali ulipo, kama unaweza kushika televisheni yako hapo, inua mikono yako nikuombee. Hebu nifuate kwa maneno haya. Hebu sema, Bwana Yesu, naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekubali ya kwamba nimekimbilia kwingine na si kwako. Siku ya leo nimekubali kukukimbilia wewe Bwana Yesu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninaamini ya kwamba ulikufa na kufufuka pale msalabani kwa ajili yangu. Siku ya leo naomba uniokoe. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Kwenye kitabu cha hukumu ulifute jina langu. Kuanzia leo unifanye kuwa mtoto wako. Amen. Nakuombea. Baba, katika jina la Yesu, Ninaweka mikono yangu juu ya msikilizaji wangu mahala alipo, ninavunja zile kazi za ibilisi mahali alipo, ninaharibu mipango ya giza, ninaharibu kila chochote kilicho kinyume chake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatangaza ushindi mahali alipo, natangaza ushindi mahali alipo. Kila aina ya pepo wabaya, demonic forces, ninazivunja kwa jina la Yesu. Naachilia neema yako mahali alipo, naachilia uweza wako Bwana mahali alipo, naachilia nguvu zako Bwana mahali alipo, naachilia uweza wako Bwana, nguvu ya wokovu ikamkamate, ikamshike Bwana, mwinue kutoka mahali alipo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, apokee uzima kwa jina la Yesu. Wote tuseme amen. Umebarikiwa. Karibu tena katika kipindi kingine kijacho kama siku kama ya leo. Amen.
EAGT.